Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu katika mfungo huu wa siku 10 na maombi ya siku 10 huu katika mtaa wa Buselesele. Jina la Mungu litukuzwe sana. Kwa sababu tumeanza pamoja na Mungu na tutamaliza pamoja na Mungu. Lakini pia kikubwa tunachoshukuru ni kuwa katika mfungo wa siku 10 huu tumekuwa na baraka mkubwa sana kutembelewa na viongozi wetu. Haleluya. Pastor Msese pamoja na Pastor Bulengela amekuwa pamoja nasi hapa takribani sasa ni siku hii ya ngapi? Ya 8, tukiwa pamoja nao na kanisa na mtaa wa Buselesele ukishirikiana na mtaa wa Ibondo, kwa pamoja walikubali kufunga na kumlilia Mungu wao. Haleluya. Na sasa tunaenda kuhitimisha mfungo huu siku ya Jumatano leo kwa kufuturu kwa namna hii, kwa pamoja tumeshirikiana. Unachokiona hiki ndicho watu wa Mungu ambacho wamekubali kufuturu pamoja. Lakini tunakula tukifurahi tukijua siku ya leo Mungu ameenda kutenda kile ambacho tumekiombea. Haleluya. Ninaendelea kushukuru ni kwamba kila mfungo toka Jumapili tulipoanza umekuwa na matukio na shuhuda mbalimbali. Watu wameonyesha jinsi gani Mungu anavyoweza kufanya miujiza katika maisha yao, na hata mimi binafsi nimejifunza kwao. Jina la Mungu litukuzwe sana.
Jina langu naitwa Amani Lease, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika viwanja vya kanisa hili ambalo liko katika mkoa wa Geita, na tunabarikiwa sana katika huduma hii ya maombi ya siku 10, na tumekuwa tukipata mafundisho ambayo kiukweli mimi binafsi nimeweza kupokea nguvu na ninahisi kubarikiwa na nahisi kupata mabadiliko ya pekee, na tunashukuru Mungu kwa ajili ya masomo haya ambayo yamekuwa yakiendeshwa duniani kote kwa muda wa siku 10, na tunabarikiwa kabisa katika conference ya Magharibi mwa Tanzania. Kwa kweli Mungu ni mwema, hata nashuhudia vijana wangu, nimeona nguvu ya pekee, mabadiliko ya pekee ya kitabia yakirekebishika kwa uwezo wa nguvu za Mungu. Kwa hiyo katika juma hili tumepata shuhuda nyingi na watu wengi wametoa visa kutokana na maombi ambayo yamekuwa yakifanywa hapa na mchungaji Benson pamoja na mchungaji Pastor Msese ambaye ni mkurugenzi wa idara ya mawasiliano katika jimbo letu la Magharibi mwa Tanzania. Lakini pia tumekuwa na mkurugenzi mkuu kutoka Union Pastor Bulengela.
Kwa majina kamili naitwa Pastor Benson Deus Sylvester. Mimi ni mchungaji, nimetoka chuoni hivi karibuni, nimehitimu kozi ya ministerial Arusha University. Namshukuru Mungu wa mbinguni kwamba nilipata nafasi katika jimbo la Magharibi kuja kuhudumu katika mtaa wa Buselesele, kanisa la Buselesele chini ya Pastor Magere. Watu wanabarikiwa, watu wanamuona Mungu, watu wanatoa shuhuda za kufunguliwa sana. Binafsi namshukuru Mungu wa mbinguni kwa kazi njema iliyofanyika mahali hapa. Lakini pia nipongeze mpango mzuri wa kanisa letu la kiulimwengu kuweka maombi haya siku 10. Yamekuwa ni maombi ya pekee, yanabariki washiriki. Ninaona kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, watu wanaitikia wito. Nyakati zimesogea za kuja Yesu mara pili. Dalili sio nzuri sana, matukio ni mengi kutuvunja moyo, hivyo watu wengi wanatamani faraja za Yesu.
Mimi naitwa Mchungaji Francis John Kalinga, ninatokea mtaa wa Muranda, na katika mtaa wa Mlanda tulipangwa kutoka mtaa wa Buselesele. Hivyo basi kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa namna ya pekee kuhudhuria katika programu hii ya Juma la Maombi. Kwangu imekuwa ni uamsho, lakini pia hata kwaya ya Mlanda imeshiriki leo, imekuwa ni sehemu ya uamsho. Na tumeona baraka sana kupitia katika masomo haya ya Juma la Maombi. Hivyo hata kutoka semina hizi tangu tulivyozipokea, hata washiriki wangu wa kanisa la Mlanda wengine wameniita, mchungaji, njoo katika maeneo yetu ya mashamba, na kwa kuwa imekuwa ni uamsho, pia tunatamani tutoe zaka na sadaka, na hivyo wametoa wengine maeneo yao, wametoa maeneo ya mahindi, wengine wametoa maharage yakiwa shambani, kwamba wanamtolea Bwana kwa sababu wamepata uamsho wa pekee sana. Kwa jambo hilo kwa kweli na mimi nimepata furaha na tumejifunza kitu kwa kupitia majuma la maombi. Lakini pia tumejifunza kitu kingine pia kwamba conference inatupenda, ikatuma mkurugenzi, lakini sio conference tu, hata union inatupenda. Maana kwa mara ya kwanza Buselesele kupata kiongozi wa union kwa kutuletea semina za uamsho, na hilo tunamshukuru sana Mungu.
Mimi naitwa Mchungaji Joseph Msese Hamza ambaye ni mkurugenzi wa idara ya mawasiliano katika jimbo hili la Magharibi mwa Tanzania. Ninayo furaha ya pekee kuona kwamba kazi ya Mungu inakuwa, maana hapo mwanzo mtaa wa Buseresere ulikuwa ni mmoja, lakini hivi sasa Buseresere tuna mitaa mitatu: mtaa wa Mlanda, mtaa wa Ibondo na mtaa wenyewe wa Buseresere. Tumekuwa na siku njema 10 za kukutana na Bwana katika mpango wa uamsho na matengenezo. Tumeungana kwa siku kadhaa mitaa hii mitatu kwa ajili ya kumtafuta Bwana kwa pamoja. Kwa hiyo tunapenda kushukuru kwamba katika ushirikishwaji huo wa mitaa hii, vilio vyao vimeweza kufikia Mungu na mabadiliko makubwa yatatokea katika utendaji wa kazi kwao wenyewe, lakini na kwa washiriki kwa ujumla. Napenda tu kushukuru ya kwamba mpango huu wa uamsho hasa wa mwanzoni mwa mwaka kabisa unaweza kuwapatia watu nguvu za pekee za kuweza kufanya kazi ya Mungu kwa mwaka mzima kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo tunashukuru kwa mpango huu kutokea ngazi zetu za juu, na umetufikia vizuri na tumeutekeleza. Tunafikiri kwamba Mungu atatupatia mabadiliko makubwa katika kazi yake katika mitaa yetu, si mitaa hii tu, jimbo zima, na si jimbo letu tu, union nzima na ulimwengu mzima. Bwana atukuzwe.
Asante Pastor. Majina yangu naitwa Simon Lukondia, mchungaji mstaafu. Nimefanya sehemu mbalimbali katika jimbo letu hili la Magharibi mwa Tanzania, na maombi haya ya siku 10 na maombi mengine yamekuwa msaada mkubwa sana katika maisha yangu na hata katika maisha ya wengine. Kwa hiyo mifungo hii iendelee, inaimarisha watu na kuwapa imani ili wazidi kusonga mbele katika matumaini ya ujio wake Kristo. Napendezwa sana na kwamba tuendelee siku zote na hii mifungo ni kawaida ya kanisa la Mungu katika ulimwengu huu.
Mimi kwa jina naitwa Naomi Kisula, ni mwimbaji wa kwaya ya Upendo, kanisa la Ibondo, mtaa wa Ibondo, mtaa mpya. Kwa maombi haya nimeshukuru sana, yamenitia nguvu na kuniletea hamasa katika maisha yangu. Naomba tuendelee kuwa na maombi haya, yanatutia nguvu na yanatuwezesha kweli. Ukimtegemea Mungu, hakika utauona ufalme wa Mungu.